Wanasema wallahu amarana biha, Allah mwenyewe katuamrisha tufanye hivi. Na aya pengine watanukuu waseme wawasaina al-insana biwalidayhi husna, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake awe mwema. Kwa hiyo wema gani kama sikuyaendeleza mambo ya mzee? Na aya nyingine zinazokubaliana na hivyo. Kwa hiyo kama wazee walikuwa wanaenda hivi na mambo yao ndo yananyooka, hili jambo sisi kulienzi ni ibada. Allah kaliridhia, katuagiza tuwafuate wazee. Wallahu amarana biha, Allah ametuamrisha kwenye jambo hili. Kumfuata mzazi wako alivyokuelekeza ni katika ibada, unapata radhi ya Allah. Allah ametuamrisha, amarana, ametuamrisha Allah bitajarrudi minathibati idh kaifa natufu fi thiyabin asaina fiha Allah. Allah ametuamrisha tutoe nguo. At-tajrid ni kutoa nguo, kuvua nguo. Amarana Allahu bitajridi au bitajarrudi min athiyabi, Allah ametuamrisha tuvue nguo. Idh kaifa yatufu fi thiyabin asaina fihi Allah, tukitufu na nguo tumemwasi Allah. Hii ina recall kule, nimekuteremshieni nguo, mkivaa nguo munasitiri utupu wenu na pia mnapendeza, risha ni pambo kwenu. Sasa makafiri Allah amewasifia wale Makureshi ambao ndo wanapingana na mtume. Huyo mtume akatumwa na Allah, yeye kaja kuwakataza maovu. Wale yale maovu yao wanasema ni ibada, ndivyo walivyorithi kwa wazee wao. Na kama wamerithi kwa wazee wao, Allah kawaamrisha. Wakienda kinyume na walivyokwenda wazee wao, watakuwa wanamuasi Allah. Sasa Allah kasifu ibada ya washirikina pale Al-Kaaba, wanasema wanatufu uchi, wama kana salatuhum inda albaiti illa mukaan wa tasdiya. Sala yao washirikina pale kwenye Al-Kaaba haikuwa sala ila ni kutembea utupu na kupiga miunzi na vikorombwe, ndio ibada walokuwa wanaifanya. Wakikatazwa sasa, mnafanyaje ibada katika hali hii? Hamna nguo, nusu uchi. Wanasema wazee wetu ndo walikuwa wanafanya hivi, mababu na mababu wamefanya hivi, na wazazi wetu, baba zetu sisi wamefanya hivi. Unakuja kutukataza wewe leo, hata baba yako babu yako wanafanya hivi hivi tunavyofanya. Kwa hiyo hichi cha wazee wetu ndo ibada, na Allah bila shaka hichi ndo alichokibariki. Hivi ndivyo alivyotuamrisha. Kwa hiyo tuvue nguo, tupunguze nguo, tukifanya unavyotaka wewe, tukivaa nguo itakuwa tumemwasi Allah hapa. Wa hadha iftiraun ala dhil jalali, na kauli zao hizi zilikuwa ni uzushi, wanamzulia Allah. Allah hajaamrisha watu wafanye hivyo. Kiko chanzo kilichoamrisha hayo ndio huyo shaitani sasa, lakini hayo hayatoki kwa Allah. Qala al-Baidawi, kuna mwanachuoni mmoja Baidawi kwenye aya hii katafsiri hivi: ihtaju bi amraini, washirikina wa Maka wamejenga hoja kwa mambo mawili. Wamejenga hoja kutetea misimamo yao kwa mambo mawili. La kwanza, taklidi al-abai, ni kuwaiga, kuwafuata wazazi wao, wanaendesha mambo kama walivyoendesha wazee. Na la pili, waliftiraa ala Allahi subhana, la pili walikuwa wamemzulia Allah uongo. Kufata wazee ni kusema wajadna alaihi au alaiha abahana, haya tunayoyafanya tumewakuta nayo wazee wetu. Kwa hiyo mtu kufata wazee wake wajibu, sio kosa. Hoja ya pili wanasema wallahu amarana biha, Kwa hiyo hapa wamemzulia Allah mwenyewe uongo, wanamtaja Allah kukazia msimamo wao, waonekane hawajakosea. Kama wewe umekuja na msimamo mpya, sisi tangu huko nyuma Allah katuamrisha tofauti na wewe. Haya tunaofanya sisi ndo Allah aliyoyataka. Kwa hiyo wamemzulia Allah uongo kukazia hoja zao. Fa'arada anil awwal lidhuhuri fasadihi, hili la mwanzo Allah kaliachia, hakulitaja, hakulisemea kwa sababu ufisadi wake uko wazi, kila mtu anajua yaliyokuwa yanafanywa na wazee wao. Hata mtu asiye na akili na asiye na elimu anajua hayako sawa. Kwa hiyo hilo Allah ala hakulizungumzia sana. Waradda thani, lakini ameliradi hili la pili la kuzuliwa yeye uongo. Tumewakuta wazee wetu kweli, wazee wao waliwakuta vile, lakini kinachokataliwa wazee wao hawakuwa sawa, na kila mtu mwenye akili anajua hapa wazee wenu hawakuwa sawa, wamechemsha. Lakini la pili kusema wallahu amarana biha, Allah hapo akaradi akawajibu biqaulihi, kwa kauli yake akisema qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha, waambie Allah haamrishi machafu. Mnasema Allah kakuamrisheni haya machafu, Allah haamrishi machafu. Qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu ewe Muhammad, Allahu munazzahun anin naqsi, Allah ametakasika, kaepukana mbali na tabia ya upungufu. Allah kakamilika, ni mkamilifu wa sifa. La ya'muru ibadahu biqabaihil af'ali, Allah hawaamrishi waja wake kufanya matendo mabaya, maovu maovu. Wa masawi alkhisali, Allah hawaamrishi waja wake kufanya mambo maovu. Kwa hiyo hapendi na haamrishi machafu kama mnavyodai, wallahu amarana biha, hicho si kweli, Allah hajaamrisha. Waambie Allah hajaamrisha. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, nyie mnajisemea tu maneno alafu mnamtupia Allah bila ya elimu. Ataquluna ala Allahi, munasema maneno kuhusu Allah, ma la ta'lamun, maneno ambayo hamna elimu nayo, hamyajui. Kakuamrisheni wapi mfanye machafu? Allah haamrishi machafu. Alistifhamu lilinkari, suala hili alilouliza Allah mwisho wa aya, maana yake ni inkari, anakataa. Wataubikhi, halafu ni kuwaumbua wenye idea kama hizo, hawako sawa, hawakupatia. Maana yake anawaambia atakdhibuna ala Allahi, hivi nyinyi watu na akili zenu munamsemea Allah uongo, munamzulia Allah uongo. Watunsibuna ilaihi alqabiha, machafu yenu na maovu yenu munayanasibisha na yeye, mnasema kawaamrisha. Hiyo sio kitu sawa, hamjafanya sawa. Duna ilmin wa nadharin sahihi, munasukuma tu maneno kuhusu Allah pasi na elimu wala mtazamo sahihi, hamjapatia, mnakosea. Qul, sema ewe Mtume, amara rabbi bilqisti, kama mnataka aliyoyaamrisha Mola wangu nisikilizeni nikwambieni. Qul, sema ewe Mtume, amara rabbi bilqisti, Mola wangu anaamrisha uadilifu. Mbona nyinyi hamfanyi uadilifu kwenye maamuzi yenu? Mnadhulumu, mnakosea. Yani amara rabbi biladli walistiqama, Mola wangu ameamrisha kwa viumbe wake uadilifu na mambo yanyooke yawe sawasawa. Efficiency inahitajika, mufanye mambo yenu kwa ufanisi. Hichi ndo Allah alivyoamrisha. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin. La pili, Mola wangu ameamrisha vipindi vya swala musali, elekezeni dhamiri zenu, nyoyo zenu kila wakati wa sala, muwe na mahusiano hai baina yenu na muumba wenu. Hichi ndo Allah alichoamrisha, sio mumtenge mbali, mumkatae, mukanushe kila kitu. Aliyoamrisha Mola wangu ndo hayo. Tawajjahu bikulliyatikum ilayhi, munatakiwa nyote mujielekeze kwake Allah kwa ujumla.
Inda kulli sujudin, kila wakati wa sala, kila wakati wa sala munatakiwa musimame kwa ajili yake, mbele yake Mola wenu. Hili ndo aliloamrisha, sio mambo yenu ya ovyo mseme Allah katuamrisha. Waduuhu, jengine aliloamrisha Allah hili, waduuhu mukhlisina lahu din, vile mkifanya ibada zenu mumwabudu yeye Allah peke yake, tena kwa ikhlasi. Mambo yenu ya kimaisha muyafanye kwa ikhlasi, kwa ajili ya kutaka radhi yake. Haya ndo.